Na maguvu sana. Kama hujaiona hii video unapaswa kuitazama kwa sababu sheria zinasema kwamba askari hawa hawajavunja sheria yoyote. Huyu kijana unayemwona ni William Anthony McNeil mwenye umri wa miaka 22 ambaye alisimamishwa na polisi kwa kutowasha taa za mbele wakati wa hali mbaya ya hewa. Katika video William alisikika akimwambia polisi kuwa kuna magari mengine mengi ambayo hayajawasha taa na hata hivyo mvua ilikuwa hainyeshi. Lakini alipokataa kutoka kwenye gari na kuomba aonyeshwe supervisor wao, askari aliyekuwa kushoto alipasua kioo na kumpiga ngumi ya uso. William alibaki mtulivu na kuonyesha mikono yake, lakini licha ya hivyo bado alipigwa ngumi nyingine na kuangushwa chini kwa nguvu. Baadaye alifunguliwa mashtaka ya kupinga kukamatwa bila kutumia nguvu, kumiliki bangi isiyozidi gramu 20, kuendesha bila leseni na kuto kuwasha taa wakati wa hali mbaya ya hewa. Alihukumiwa na kufungwa siku 2 jela. Sasa jambo la kushangaza ni kwamba haya hayakutokea jana, juzi wala mtondo, yalitokea miezi 5 iliyopita, na sheria ya jiji la Jacksonville linasema kwamba hakuna askari yoyote aliyevunja sheria za jinai. Lakini kwa sababu ya video ambayo ilitoka upande wa William kuenea sana mitandaoni, askari hao wameshikiliwa siku 2 kwa ajili ya uchunguzi wa ndani kwa mara ya pili sasa, ili kuchunguza kama je, walikiuka sheria za polisi la jiji la Jacksonville hata kama sio sheria za jinai. Na William ameajiri mawakili na wameshaanza kuchukua hatua za kisheria. Wanasema kwamba ripoti ya polisi haikutaja matumizi ya nguvu na sio kwamba tu ni ya uongo, bali iko mbali kabisa na ukweli. Swali ni je, una mtazamo gani juu ya hili? I go by the name Credo the King.